Tenda mema. Kama tulivyoagizwa kupitia Biblia Takatifu kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na sisi tumeweza kufika hapa Chekenya, kitongoji cha Mwanza. Huyu tunamfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Tusikilizane, tusikilizane.
Lakini huyu hapa alikuwa ni mganga wa kienyeji, kwa lugha nyingine mganga wa kishenzi.
Amina, amina.
Sasa tunaweza tukawa tunazungumza tuwezi kujua. Naomba nimhoji kidogo. Hebu sikia bana.
Sana.
Hebu tusikilizane. Naomba nimhoji kidogo. Bibi, unaitwa nani?
Jina
Na katibu wa Injili njoo uweze kutafasiri wakati namhoji kwa kia.
Huyu hapa.
Okay. Ye bibi uitwa ndi?
Shewe ndiitwa Byamugo izina lya kwanza.
Anaitwa vilivyomshinda. Hilo ni jina la kwanza.
Jina la pili niliyobatizwa ni Terezia.
Jina la pili wakati anabatizwa kabla ya kurudi kuasi, alikuwa anaitwa Terezia. Hii kazi umeianza lini? Hivi wapi tangu ediali?
Ibiho ndabitanguliye yaani nkiri mukobwa
Kingali bado ni binti.
ndali nsali Anglikana.
Alikuwa na sali Anglican Church.
Ndavuye Anglikana sasa
Tusikilizane. Wakati unasali Anglikana,
turaza ino mu kilimo chiporo
Wakaja kulima huku mashambani na mume wake.
na mume wangu tukakaa, mwisho magonjwa yakawa ni mengi
Walipokaa zaidi magonjwa yalikuwa mengi mno.
ya kuhanganyika,
Wakahangaika vibaya mno.
nikatembea mganga kila siku, wale waganga wa kishenzi wakaja kunitibu tibu, vikashindana.
Waganga wa kishenzi wamemtibu ikashindikana.
Sasa mwisho nikapelekwa mpaka Kaliua,
Akapeleka Kaliua mkoani Tabora.
akaanza kunitibu huyo mganga
Huyo mganga kishenzi akamtibu wakifipa.
wa Kifipa. Nikatoka kule nikaja nyumbani, mwisho wake nikawa nahanganyika.
Anahangaika sana.
Akasema mnaenda mnamaliza siku ndogo, miezi hii miwili, mwezi wa tatu mtarudi. Wakamuuliza tutarudi kwa nini? Akasema nendeni mtakuja kuona. Sasa wakati wa kufika pale pale nikawa nahanganyika nahanganyika nahanganyika, mwisho vikatoka, tunataka tulague.
Ndiyo.
Wakati wa kulagua
Wanataka wawe wawaguzi.
Sasa wakauliza hawa walaguzi wanatoka wapi? Kwenye ukoo wa mama na ukoo wa nyumbani kwa baba. Penyewe tulikuwa tunaviona humo vitu bibi alivyokufa alikuwa Nyamulagula kaviachia pale, alikuwa
Na alikuwa mganga akaviacha.
Na walikuja wale wanaoenda Burundi wakaja wakachukua ile chekecheo iliyobakiza bibi, wakawa wanaichegecha, baba wakamletea hela akala. Sasa na sisi ndiyo vimeniandama, nikahanganyika nikahanganyika, mwisho wake wakanichimbua machimbuzi ya kiuganga, ndiyo hivyo
Aha. Asante sana. Sasa bibi, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yale yote uliyokuwa ukiyatumia yaliyokusumbua ya kishenzi, majini na mapepo yakakutumia yakakuhangaisha, sasa leo tumekuombea tayari wewe ni mzima. Unakubali kwa ridhaa yako tuvichome tuviondoe, ubaki ni msafi?
mkuchome
Amekubali tuvichome. Piga makofi na vigelegele.
vile vinavyobakia huko henu. Ndiyo nilisema kwanza, akaja huyu mchungaji akaniambia, wewe tunataka tuje tuvichome. Nikamwambia mpaka nije kanisani kwa siku 5. Hizo siku 5 ni agana miezi 5. Wakati wa kuona hela ndiyo niende hero nililete. Sasa waliamua wakasema vile vitachomoa huko.
Ndiyo. Tutafanya mpango, tutakwenda mpaka Heru tuvichome. Kule tuna wachungaji wetu, tutaandika barua vizuri, tutakupa na mjumbe, mtakwenda, vitachomwa vyote kwa pamoja. Na wale mnaotazama mnaweza msiwe mnanijua. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Injili Kasulu mjini. Lakini tupo na katibu wa Injili jimbo Kasulu mjini na Buhigwe pia. Kama tulivyoandaa mkutano tuweze kuufanyia hapa Chekenya, tuweze kuwasha Injili hapa, watu wampokee Yesu. Miongoni mwa waliompokea Yesu ni huyu, kati ya wengi wanaenda kubatizwa. Piga makofi kwa Yesu.
Katibu wa Injili atatambulisha kidogo, alafu tutapiga faa ya vitu hivi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ainuliwe. Amen. Basi nafikiri wote tuna furaha kweli. Amina. Kwa sababu tukifika mahali ambapo waganga wa kienyeji wanaleta vikorokoro, ujue Yesu ametawala. Amina. Kwa wale ambao wanifahamu, basi ninaitwa Royd Raban, mimi ndiye katibu wa jimbo letu la Kasulu kwenye idara ya Injili na Umisheni. Na hii kazi senda, nikupe tu heshima hiyo, endelea nayo tumalize.
Amen. Kabla hatujachoma, hiki ni kitabu cha Korowani ambayo sasa kwa mujibu tunaongoza mambo ya kiroho chini ya utawala wa serikali. Serikali haituruhusu kuchoma vitabu vya dini. Tunakwenda nacho, kinakuwa chetu, tunafikisha kwa wakubwa wetu.
Hiki kinakuwa chetu,
Basi vitu vingine, naomba mama, chukua kimoja kimoja ukiweka hapa.
Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma.
Genda utola kimwe kimwe usiga hapa. Hebu pisheni, kuna waandishi wa habari hapa wanaandika habari. Pisheni, sogeni. Runda tu hapa. Weka tu, mwaga tu vitu hapa. Haya yote ni manyangara alitumia, na heru tutakwenda kuyachoma yote.
Kwa jina la Yesu.
Nyanyua tu.
Mmoja apige picha. Nani ana simu kubwa hapo?
Ah, hiyo ndio msichome. Binua.
Hamna mtu mwenye picha.
Hizo ni nguo rasmi za uganga.
Hii ni nguo ya uganga nilikuwa natumia, na mimi kwa jina la Yesu hakuna uchawi wa kugusa kwenye mkono huu hapa. Haya, unaona hivi ni vibuyu alikuwa anavitumia. Hebu tuone nafasi waandishi wa habari wanaendelea kuchukua.
Bwana, rudini nyuma.
Yote tunaunguza na hivi vyote ni makorokoro.
Rudini nyuma na nyinyi mna rekodi. Ya vipi?
Nyie sogeni, sogeni, sogeni. Sogeni, sogeni. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Tunaomba site tusogee.
Huyu anayerekodi mpatie nafasi, tokeni, tokeni. Kwa mamlaka tulionayo katika jina la Yesu tunayachoma yote yaweze kuungua.
Amen.
Haya, imbeni nyimbo.
Abali
Watu ni hasira.
Hebu wewe leta tuweke hapa. Wewe mama, leta tuweke upande huu.
Wengine wale washikile wale beba majani.
Tosha hiyo.
Yaani watu ngoja tu wazimu hapa.
Baba tuko hapa. Kama kuna mwingine aleta hapa.
Tunahitaji hivyo viishi twende.
Nyie majirani, leteni na nyinyi vya kwenu.
Hivyo viishe kwanza.
Tarike. Yamwa. Reka ntibuzarure mana ntibinyegetera. Uzaruye umuriro uza ukweha. Yema ebindi
Pisheni mwandishi wa habari aendelee na kazi.
Ebindi bichaza.
Tokeni mwandishi wa habari aendelee na kazi. Hii hapa mna hii clip mnaiona. Ukiingia YouTube unaikuta. Huu mkutano wote na hivi vyote mnavyoona vinaendelea. Viko hewani, ulimwengu mzima uko naangalia hili tukio. Kwa hiyo mjue kinachoendelea hapa. Ndio maana tunawaambia kwamba huyo mwandishi wa habari muacheni. YouTube iko hewani, mkutano wote toka unaanza.
Wale wenye simu kubwa hivi mtaenda kuangalia kwenye YouTube, mnakuta habari yote hii.
Hata aliyoko Ulaya yuko naangalia mikutano inayofanyika hapa. Kwa hiyo
Tumeshairusha.
yote iko hewani moja kwa moja. Kwa hiyo wale ambao mkufanikiwa kuona hapa
Naona na maeneo mengine pia.
lakini pia naomba vimalizike hivi twende. Kuna mwingine kwamba ni ndugu yake ambaye alikuwa ni Mwanglikani, anahitaji kumpokea Yesu na abatizwe moja kwa moja.
Samahani bana.
Tunakwenda kwenye ubatizo, tangulieni. Na wale wanaobatizwa mwende na nguo mbili mbili. Zile zilizoroa mtabadilisha mvae zingine kavu ili tuendelee na ibada.
Yule mama alishaenda yuko kule.
Ameshatangulia yule mama.
Amina. Nyimbo sasa.
Imbeni nyimbo mnakwenda.
Mahali murauzinyega.
Hebe yawe yirapitise.
Sasa kabla tujasambaa wote, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutia nguvu na ndiye aliyefanya haya. Na wala msituangalie sisi. Sisi ni wafanyakazi wa Yesu na kwa mamlaka aliyotupa ndio tunafanya haya. Kwa hiyo tunamshukuru aliyetupatia kibali hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa neema yako kubwa ambayo umetupa, umetutia nguvu, tayari umefunua yaliyo mengi na tumeweza kuharibu kama ulivyotuagiza. Sasa Mungu wetu wa uzima, tunakwenda kwenye shughuli nyingine. Hii tunailisha baada ya kuwa tumeteketeza uchafu wote kwa uweza wako mtakatifu. Endelea kutenda kazi ya kufunua watu wengi ili uweza wako ukapate kuonekana na kama mamlaka yako
Naomba tena huyo mama mtangulie, na yeye kama pia ni muuguzi, kama
na kama uweza
Katika kupokea toba achomwe na yeye, atoe nje makafara yote.
Na wengine uwezo wako uweze kuwatabia katika jina la Yesu Kristo.
Oh,
Naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Twende.
Ngoma ndakamoto.
Mbona kaungu? Ivyo vikombe vilete tuvivunje.
Nani?
Hivi vikombe hivi tuvivunje.
Tani nsuka.
Au tofali.
Ndazi ngomba kana.
Tukachome kwa tofali.
Kana kwepa. Hakikwepa.
Ehe. Au kigiye gisha rero.
Mnara wa Babeli.
Gahwe. Gahunda bere. Eyo. Aho kandi karahiye.
Ngoja kuna hii hapa. Buli buli.
Kuna mic hapa.
Tema kula kwa hili. Tema kula yo muno akaka ko. Tema kae bantu tema kula iyo ni maiki ga. Iyo ni maiki. Naita mizimu ya huko.
Ako kamaiki kaza, zara ako kamaiki.
Agashai.
Iyo maiki itafata umuliro.
Ayaka.
Ndiyo.
Ikuraka.
Piga hiyo maiki hiyo. Piga hiyo maiki. Ipigwe isipigwe.
Ipigwe.
Ah, kanda haya.
Enda mama kagiriye moka. Na tena kwa ili hadi.
Emaduka rulire hariya.
Roma wewe ndiye yabo.
Bisigara
Ya uno muvyeyi ingoma ntiyatuye ntiyatwaye ibikine yazikana. Hano kagoye.
Tembagara.